Safi. Kwa majina anaitwa Adam Emmanuel Kefa, Marketing Manager wa Insignia Coral Paint. Kwa leo tupo hapa ndani ya Madale. Sisi kama Coral Paint tuna jambo letu na ningemkaribisha ndugu yangu kutoka Coral Paint, Bwana Gabriel, atupe historia ndogo ya product yetu ya Coral Paint, na baada ya hapo tutaendelea na jambo letu. Kama mnavyojua, Diamond tumeanza kufanya naye kazi kuanzia mwanzo wa mwaka huu katika kuwa balozi wetu wa product yetu ya Coral Paint. Hivyo basi nimkaribishe Diamond Platnumz ili akapate kutueleza ni jambo gani ambalo tumetuleta ndani ya Madale siku ya leo.
Nashukuru sana sana. Habari za mchana mabibi na mabwana, na pia ni kabla ya kwenda mbali niwashukuru sana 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 kwa sababu tunajua ndugu zetu mna shughuli nyingi, mna kazi nyingi mbalimbali, mna majukumu mengi sana, lakini kwa kuendelea kutusupport na mapenzi yenu kwetu na udugu wetu unaendelea kuwa kila siku, mmekuwa hapa na sisi katika jambo letu lingine la leo. Kama inavyotambulika, mimi ni balozi wa Coral Paints, rangi ambazo nambari moja nchini na nje ya nchi, na kwangu imekuwa ni faraja, imekuwa ni fahari kwa sababu kama msanii ama Mtanzania napenda sana na faraja yangu pia kuhakikisha na vinadi vitu vinavyotoka Tanzania ambavyo vinatija, ambavyo vinaleta thamani na heshima katika nchi, ili nchi zingine pia waone na kutambua kwamba kumbe Watanzania tuna bidhaa ambazo zenye kiwango cha juu kinachoweza kushika nafasi ya juu katika nchi yote duniani. Lakini ukiacha hivyo pia mara nyingi nimekuwa napopartner na kampuni yoyote, mara nyingi lengo letu linakuwa ni moja, ni kuhakikisha kwamba mbali ya kwamba kuna bidhaa, lakini kuna ni namna gani tunaweza kutumia nafasi ya partnership yetu kuhakikisha kwamba tunawa-empower, tunawanyanyua au tunawashika na watu wengine ambao tunaamini kwa namna moja au nyingine ndio mashabiki zetu, ndio wateja wetu, ndio ndugu zetu. Na leo pia tuna jambo la kulizungumza kwa taarifu ambalo kwa namna moja au nyingine tunaamini kabisa itakuwa ni miongoni au mwanzo wa baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tunavifanya mimi na ndugu zangu wa Coral Paints. Sisi kwa vijana, sema kwa mimi nimezaliwa Tandale, kulia Tandale, nimekuwa katika mazingira nimeona kabisa. Unajua wakati mwingine, na baada ya kukua pale pia nikatoka pale kuishi maeneo mengine. Katika kuishi maeneo mengine nikagundua kwamba unajua nyumba zetu za kule kwetu Swahilini na nyumba zingine za washua hazina tofauti sana, kwa sababu ni matofali yale yale, wanatupiga bao katika finishing tu, katika kumalizia rangi wanazotumia, uchaguzi wao, mbwembwe zao, umaliziwaji, kwa sababu tofali wanaziweka na sisi tunaweka tofali zile zile kama 1200 sisi tunanunua 1200, ila kwenye kumalizia udambu wa mwisho tukagundua kwamba hizi nyumba tunazoziona mtaani Uswahilini na sehemu tofauti tofauti ambazo hazijamaliziwa, nyingi ni nzuri sana, ila tu zinakosa finishing ya kisasa, finishing ya kumaliziwa vizuri. Sasa tukasema kama Coral Paints, sasa ni wakati wa kulidhihirisha hilo kwa ndugu zetu, kwa Watanzania wenzetu katika mikoa mbalimbali, katika mitaa na sehemu mbalimbali, ambapo tutapita nyumba kwa nyumba kufikia nyumba zaidi ya 100. Tutakuwa tunawafanyia finishing za nyumba zao, tunawapakia rangi, tunawamalizia, yani tunamalizia finish ya nyumba zao. Sasa unakuwaje miongoni mwa watu ambao nyumba yako itafanyiwa finishing ya kumaliziwa mpaka kupakwa rangi? Kwa sababu ni bure, hautaki kuchangia shilingi 10. Hiyo ni miongoni mwa mikakati na sehemu ya mipango, ajenda za Coral Paints za kuhakikisha kwamba wanakuwa ni zaidi ya kampuni. Wao hawapo kwa sababu tu kufanya biashara rangi, hapana. Lakini pia kuhakikisha kama Watanzania wanathamini Watanzania wenzao.
Kuna maana nyumba zaidi ya 100 tutakuwa tunazimalizia finishing. Utakuta nyumba yako ushajenga umemaliza, sisi tunakuja pale tunakumalizia, tunakupakia rangi, skimming fresh nini. Na hatutoishia hapo. Nakumbuka siku ya birthday yangu tarehe 2 mwezi wa 10, niliona ndugu zangu wa Bongo 5. Bongo 5 walienda kwa Bi Evodia, mama mmoja ambaye nakumbuka birthday yangu mwaka 2018 kama sijakosea, nilimpa bajaji. Bi Evodia nilimjua kupitia Fatma ambaye alikuwa ni mtangazaji wetu sisi katika Wasafi TV, kwa anatambulika kwa jina la Kungwi. Alikuwa na kipindi na kipindi chake kilikuwa kinaangalia watu tofauti tofauti wenye mahitaji. Kwenye birthday yangu mwaka 2018 kama sijakosea, nikampatia bajaji kwa sababu yeye alisema anaweza kufanya hivyo, ana taaluma hiyo, angepata bajaji kwake ingemsaidia kimaisha. Basi kweli patia Mwenyezi Mungu akambariki, ile bajaji akaiendeleza mpaka kuelekea kujenga nyumba sasa hivi kwake mwenyewe, kuna kiwanja kujenga nyumba. Na mimi sikuwa najua, sikuwa nafahamu kabisa. Kupitia Bongo 5, kupitia Asini ndio nimeona kwenye birthday yangu ile. Ameenda kumtembelea mpaka kule. Kiukweli ni kitu ambacho kilinipa faraja sana. Kilinipa faraja kwa sababu unapotoa kidogo kumwezesha mtu, tamanio lako, faraja yako ni kuona mtu anakiendeleza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokupa riziki ndogo, anategemea na umpe mtu mwingine, ila mtu mwingine akamtengezee riziki mtu mwingine. Sababu Evodia kupitia bajaji aliweza kuendeleza bajaji yake kufanya biashara, akaenda kununua kiwanja, akawapa watu kazi wamtengenezee nyumba. Ile ni ajira imetoa hata kama haikuwa ya kudumu. Kwa hiyo ina maana riziki kupitia bajaji imeenda inagawana inagawana inagawana. Kiukweli nifarijisha sana, nikasema kama alifanya hilo basi na yeye pia ana kila haki ya kuhakikisha nyumba yake inamalizwa finishing, imaliziwe kisasa. Na nikamuomba sana, nikamuomba management awepo siku ya leo hapa, pengine hakujua na tumwambie kama nyumba yake pale alipofanya. Tumpongeza sana na tutamalizia finishing imalizike kisasa kabisa. Wasikilize Wasafi FM, wasikilize watazame Wasafi TV na pages za Insignia TZ, pages za Coral Paints, ili waweze kujua unawezaje nyumba yako wewe kupata nafasi ya kumaliziwa finishing kutoka Coral Paints. Sisi tunaita nguvu ya rangi, watu waone nguvu ya rangi. Evodia, karibu sana. Shikamoo. Za siku. Mimi bwana, nadhani kwa tuzungumza kwa huko nje, lakini kwanza nikupongeze sana. Nikupongeze sana. Mimi kupitia page ya bwana Yasini ya Bongo 5 niliona alikutembelea. Mbona amekutembelea, kiukweli mimi imenipa moyo sana na kunifurahisha sana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kupata bahati au akawa na moyo wa kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wengi wetu tulivyo, mimi nishakutana na watu wengi tofauti tofauti. Kwa kidogo nilichokuwa nacho nikasema acha tushikane wenyewe kwa wenyewe. Lakini wengi wanakutana disappointed. Mtu mwingine anakufanya vitu vingine vya ovyo, lakini mama yangu wewe ulionyesha ni kiasi gani mpambanaji mpaka kufika hatua ile. Sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana. Na mimi baada ya kuona kiukweli nikafarijika, nikasema hapana, pale alipoishia mimi kupitia na Coral Paint tutamalizia pale kufanya finishing, kumaliza kiusasa kabisa. Na nafikiri kadri siku zinazozidi kwenda, sisi tushakuwa familia tena, vitu vingi vingi vitakuwa vinakuja, lakini nikupongeze sana, na kama unataka kusema chochote labda zungumza nao.
Nasema yani nashukuru sana kwa kweli. Kwa kweli, yani kiukweli kila siku nikikaa nikifikiri kuona Diamond, hata nikiwa naendesha bajaji yangu nikiangalia ile bango la picha pale nafarijika sana.
Nashukuru sana.
Kwa sababu ulinitoa mbali sana kama ulivyokuwa umeona. Nikasema hichi kidogo ulichonipa sio kidogo, ni kikubwa mno. Basi acha nipambane nacho nione nitakapofikia. Ni kweli kama uliona, nikaona niko kwenye nyumba ya kupanga na mazingira yangu yalikuwa kweli ni magumu. Basi ikabidi niendelee kujibana Na mimi nipate japo leo sehemu yangu niitwe mama mwenye nyumba, hata kama sio nzuri sana, lakini nashukuru wewe ndio umenifanya nionekane leo niwe.
Kweli. Kweli.
Kwa kweli nina furaha kwa kweli, siko kama vile ulivyoniona mwanzo.
Kweli.
Ni wewe ndio umesababisha.
Nashukuru, namshukuru Mungu.
Yaani naomba Mungu aendelee kupigania na uendelee kuwasaidia na wengine na wengine zaidi ambao unakuta wenye uhitaji, na wale wenye uhitaji pia wakutie moyo.
Inshallah. Amin. Amin. Kweli. Kweli.
Sio ukiwa unampa kitu mtu anakuwa akithamini kile kidogo kidogo, ni kikubwa zaidi ukiweka vizuri.
Kweli. Kweli. Kweli.
Mimi nashukuru sana sana mwanangu sana.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Na kwa kuenda kumalizia, mimi niwashukuru sana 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 sana, lakini sijajua itatumika njia ipi. Kama tulivyosema mwanzo, pia tungependa tupate waandishi watatu kutoka huku, na ningeomba wasiwe Wasafi Media tafadhali. Lakini pia ukiacha nyumba hizo zaidi ya 100 ambazo tutakuwa tunazimalizia finishing zake, niseme pia kwa siku zote mcheza kwao hutunza bana, hutunzwa, mcheza kwao hutunzwa. Mimi kwa Tandale nitazunguka, nitakuja Madale, nitaenda kaa Mbezi, nitakaa wapi, hata Masaki nitakaa. Nitanunua vinyumba Sauzi, nitanunua nyumba Marekani na sehemu zingine, ila Tandale patabaki kuwa nyumbani kwangu na patabaki kuwa ndio mizizi yangu, kwa sababu ndio kumenifanya na kunilea nikawa mimi. Tandale pia muda si mrefu nafikiri timu pia Coral Paints itakuja huko, kwa sababu nataka ule mtaa wote wa Tandale, ule mtaa wangu wote ule, zile nyumba zote zile zipige rangi nizimalizie. Mtaa wote wa Tandale, ile Tandale ile nyumba zote nizipige rangi nizimalizie kisasa, kama miongoni mwa shukrani zangu kwa kunilea, kunikuza. Nimecheza na watoto wenzangu pale, nimekuwa nao, wazazi wao wamekuwa kama wazazi wangu. Nikamwambia Coral Paints, licha ya nyumba nyingi ambazo tutaenda kuzimalizia, kuzifanyia finish na kuonesha nguvu ya rangi, lakini pia nikaomba kwa upendeleo nguvu ya rangi pia ikafanyika ule mtaa wote wa Tandale pale, kama shukrani yangu ya kunilea kufika hapa na mpaka kukutana na watu kama Coral Paints. Asanteni sana. Kama kuna maswali tunakaribisha.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.